Kuna kijana ambaye anatakiwa apewe darasa kuambiwa CCM ni nani, CCM ametufikisha wapi. Leo kijana mwenye mke mmoja ambaye ana mtoto mmoja, mwingine hana mtoto, basi ikifika usiku kabla ya kulala lazima alale na mawazo, afikirie asubuhi atakunywa chai kitu gani, kitu ambacho ni cha mwisho katika nchi ambazo zimeendelea. Tusisahau leo mtu anagamu, wallahi maskini leo anagamu kuumwa. Nchi hii leo ukiumwa ukiwa huna kitu, tarajia mengine, tarajia mengine. Tusisahau kwamba kuna mzee wetu ambaye alikuwa hana dhiki ya chakula, hana dhiki ya makazi, hana dhiki isipokuwa ni yeye mwenyewe, lakini alikubali kujitoa kwa Wazanzibari ambao ndio sisi. Mpaka kifo chake bado alikuwa anaipambania Zanzibar, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Tusisahau kwamba kuna ndugu zetu ambao damu yao ilimwagika kwa ajili ya kuipambania Zanzibar 2025. Kuna watoto wao sasa hivi ni mayatima, kuna wazee wao ambao walibakia wengine kwa vizuka hadi leo. Tusisahau kwamba tutakuwa hatukuwatendea haki, tutakuwa tumewaendea kinyume na siku ya siku. Tusidharau tukaona ni siasa, tukaona ni kura, watakwenda kusimama na sisi tutakuwa na la kujibu. Vijana wenzangu, CCM ni chama ambacho hakijawahi kuwa na dira ya maendeleo ya nchi hii ya Zanzibar. Nakumbuka mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, na juzi pia mgombea wetu wa urais ambaye kisha anakwenda kuchukua fomu aliwahi kuambia hivi karibuni, aliwahi kuambia salamu hizi, alikwenda kwa Dr. Mwinyi kumwambia kwamba yuko tayari kumwachia Dr. Mwinyi aendelee na miaka 5 mpaka 2030. Angalia muungwana huyo, kwa sharti moja tu, aipe Zanzibar yenye mamlaka yake kamili. Kashindwa. Je, hawa wana dhamira njema na nchi hii? Vijana, ikiwa wadanganyika kwa 50,000 kwamba upate wewe, jua kesho una mwanao, jua kesho una ndugu yako, jua kesho una jamaa yako, au una mwenzako yoyote ambaye wewe ikiwa uko tayari kupata wewe. Hii ni sera ya CCM ambao wanapigania mamlaka ya matumbo yao. Sisi tunapigania mamlaka ya Zanzibar kwa pamoja, ambayo tukipata tunafaidika sote kwa pamoja. Kwa kumalizia, niseme kwamba vijana tumehimizwa na mwenyekiti wa tawi, kesho tuende tukachukue vitambulisho vyetu, tusikubali. Tuna kawaida vijana, tukienda saa 2 ikifika saa 3 hujapata, sasa narudi, sitaki upuuzi. Jamani, kila jambo Mwenyezi Mungu aliwekea sababu yake. Sababu ya kuikomboa Zanzibar ni kwenda kupiga kura 29. Huu ndio mwaka pekee. Vijana tujitoe, vijana tuna nguvu bado, vijana tuna matumaini ya baadaye. Baada ya hapo, naomba tutulie, tulioko mbali tusogee, tumkaribishe mgeni rasmi ambaye ni dada yetu ndugu Khadija Anwar.